Karibu kwenye chaneli ya Ezra's Kenyan Media, mahala ambapo napata analysis ya siasa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Vile vile mahala ambapo napata taarifa pindi tu zinapochipuka katika taifa letu la Kenya. La msingi ninakuomba uweze kusubscribe, turn on the notification bell, vile vile like video, mengine niachie. Kipindi ambapo serikali ya William Ruto imeweza kupiga marufuku maandamano ya tarehe 25 Juni mwaka 2026. Maandamano ambayo yamepangwa na vijana na Wakenya kuwakumbuka wale ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi ambao walipewa maagizo na serikali mwaka 2024. Aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga ameamua kumfundisha William Ruto katiba inasema nini. Kumbuka kwamba mimi ninashangaa hii serikali inajifanya kwamba inalinda maslahi ya Wakenya, inalinda maslahi ya wafanya biashara, wanajifanya eti kwamba wanalinda maslahi ya wanafunzi kwenda shuleni, kipindi ambapo wameweza kuharibu education, kipindi ambapo wameweza kuharibu mazingira ya kufanyia biashara katika taifa letu la Kenya. Sasa serikali ilisema kwamba watachunga haki za wanafunzi kesho siku ya Alhamisi kwenda shuleni bila kujua kwamba wanafunzi wako half term. Walisema kwamba watalinda haki za wafanyabiashara kipindi ambapo wameweza kuongeza ushuru, mpaka sasa hivi biashara hazifanyi vizuri. Sasa kipindi ambapo serikali imeweza kupiga marufuku maandamano, mtazamaji wangu, ya siku ya Alhamisi tarehe 25 Juni, Maraga ameweza kumfundisha William Ruto katiba ya Kenya inasema nini. Ninakuomba tuweze kupitia chapisho lake Maraga ambalo ameweza kulichapisha katika mtandao wa Twitter tuweze kuona anamaanisha nini. Twitter siku hizi inaitwa X. Maraga akaandika hivi: "Tomorrow marks 2 years since young Kenyans who stood up against political tyranny were killed for it. Many others were maimed. They are living scars of our brutal political system." Unaona, Maraga ameweza kusema kwamba kesho inafika miaka 2 tangia polisi ama tangia serikali hii ilipowaua Wakenya ambao walikuwa wanakataa uongozi mbaya, waliokuwa wanakataa kitu ambacho kinaitwa uongozi wa viongozi ambao wako madarakani mbaya. Kumbuka kwamba kipindi hicho ambacho Wakenya wamesema kwamba watakuja kuandamana, serikali imeweza kupinga hayo maandamano marufuku. Maraga akasema hivi: "Two things must be clear as we commemorate June 25th. Number one, the right to peaceful assembly and to picket is constitutional." Kumbuka kwamba serikali ilipiga marufuku hayo maandamano. Maraga ameweza kuambia hivi, mambo mawili lazima yaweze kutiliwa maanani. Number one, mambo ya kuandamana yapo kwa katiba. The right to peaceful assembly and picket is constitutional. Kuandamana kwa amani kuko kwa katiba, lakini katika serikali hii hata ukiandamana kwa amani wanapiga marufuku. The government is duty bound to respect and protect it. It should not unleash goons or interfere. Nasikia Maraga ameweza kuambia kwamba kuandamana kwa amani kuko kwa katiba, na kwa hivyo lazima serikali iweze kuheshimu katiba, kitu ambacho inasema. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Ameweza kuonya serikali kwamba lazima serikali iweze kuheshimu katiba na kuilinda. Katiba inasema kwamba lazima wananchi waweze kuandamana kwa amani kipindi ambapo wameweza kughadhabishwa na jambo fulani.
Na kwa hivyo Maraga akaweza kuambia serikali, musiachilie wahuni kwenda kuwasumbua wala ambao wanaenda kuandamana kukumbuka ndugu zetu ambao waliuawa. Serikali ikiona kwamba waandamanaji wamekuwa wengi, watatoa wahuni ambao wataenda kuharibu biashara za wananchi, alafu utaona serikali ikianza kutoa risasi wakisema kwamba wanachunga mali. That is how the government works. Wakiona vitisho vyao havijaweza kufanyiwa kazi, wanaamua kulipa goons, wanakuja wamejifunga mask, wamebeba fimbo, wanaenda wanaharibu mali, then hao goons wana disappear, then police wanatumia risasi. Number 2, Maraga akasema hivi. Second, government officials must desist from threatening citizens who are organizing to exercise their rights and remember their departed loved ones. Kenyans killed in 2024 and 2025 deserve justice. Maraga amewaambia hivi, yeye kama jaji mkuu wa zamani, serikali ni lazima ijiondoe, iache kuwatisha Wakenya ambao wanaandaa maandamano ya haki, maandamano ya amani, ili kuwakumbuka wapendwa wao ambao waliweza kuuawa mwaka 2024 pamoja na mwaka 2025, kwa sababu wanahitaji kupata haki. Unaona, Maraga ametumia katiba kumuonya William Ruto. Number 1, maandamano ni ya kikatiba. Na kwa hivyo William Ruto mwenye alinyoosha Biblia juu na katiba kusema kwamba atailinda katiba na anamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze kwa kulinda Kenya, alinde hiyo katiba. Maandamano ya amani ya kuwepo, polisi waweze kuwalinda wale ambao wataandamana, na serikali iache kutoa vitisho vya ujinga kuwatisha wale ambao wataenda kuandaa maandamano ya amani, maandamano yasiyokuwa ya wizi, kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa walipokuwa wanatetea Kenya yetu, walipokuwa wanakataa ushuru mkubwa, walipokuwa wanakataa mauaji ya kiholela ya maafisa wa polisi ama kutoka kwa maafisa wa polisi. Maraga akamalizia kusema hivi, accountability must be followed with appropriate compensation and permanent memorization. Cobbling together sham compensation is not justice. Kenyans must be allowed to exercise their democratic rights, and never again should we witness abduction or forced disappearances. Unaona, Maraga anasema hivi, enough is enough, tuonane kesho. Maraga yeye amewaambia Wakenya kwamba lazima tupatane kipindi cha maandamano mnamo siku ya Alhamisi tarehe 25. Unaona hapa hivi tayari mtazamaji wangu Maraga ameweza kuambia Wakenya kwamba tuonane Alhamisi, kumaanisha naye atakuwepo. Lakini kuna kitu cha muhimu ambacho ameweza kuambia serikali, uwajibikaji lazima ufuatwe na fidia. Uwajibikaji ambao Maraga anamaanisha ni upi, mtazamaji wangu? Uwajibikaji unaostahili na uwekaji wa ukumbusho wa kudumu kwa ndugu zetu ambao waliouawa bila kufanya fidia bandia. Najua fidia bandia ni hii ambayo unaona serikali imetoa sijui ni bilioni ngapi, wanataka kusanya kikundi cha watu watatu hivi waseme kwamba wameweza kuwalipa fidia. Nonsense. Wakenya lazima waruhusiwe kutekeleza haki zao za kidemokrasia na tusiruhusu kamwe tena kuona utekaji au kutoweka kwa watu kwa nguvu. Huyo ni Maraga ameweza kusema kwamba imetosha kuona wananchi wanatekwa, imetosha Kuona serikali inawaua wananchi. Kuna kitu ambacho unafaa kwenda nacho nyumbani kipindi ambapo ninamalizia. Maraga amesema kwamba lazima katiba ilindwe. Naye kama aliyekuwa jaji mkuu amesema kwamba tuonane kwa striti siku ya Alhamisi. Kwa hivyo Maraga amesema kwamba maandamano ambayo wananchi wameitisha ni ya kikatiba because the constitution requires Kenyans to protest, assemble and picket. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hatuwezi tukaona hapa eti kwamba serikali inaanza kutoa fidia kipindi ambapo hatujaweza kuona uwajibikaji wala ambao waliweza kuhusika kwenye mauaji wachukuliwe hatua. Hatujaona ukamataji wa hawa maafisa wa polisi, hatujaona kama wameacha hizi kazi ambazo wanafanya za polisi wachukuliwe mahakamani, hatujaona. Then why are you now compensating? How can you compensate without arresting and taking to court those who were captured killing Kenyans? That is now what Maraga is questioning. Hawezi ukaambia Wakenya kwamba you want to compensate, unataka kuwapea fidia kipindi ambapo hujaweza kukamata wale ambao walihusika kwenye mauaji. I second Maraga. Ninamuunga Maraga mkono kwamba namba moja, maandamano ni ya kikatiba, na hivyo basi serikali haipaswi kuleta goons. Namba 2, serikali lazima iache kutoa vitisho vya ujinga. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Serikali lazima iache kutoa vitisho kuelekea kwa wananchi ambao wanataka kuandaa maandamano ya amani kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa. Let me ask you ladies and gentlemen, iwapo hii serikali wapendwa wao wangeuawa kwa kumwagiwa risasi, si hata wao wangeandamana wakitaka haki iweze kutendeka ama vipi? Au sasa hivi wanaona kwamba wananchi wakiandamana kutaka haki iweze kutendeka, William Ruto atachafuliwa jina, sijui jina lake litaenea kwamba kuna Wakenya ambao waliuawa kwa maandamano hawajawahi pata fidia. What is your take? What can you advise President Ruto? What can you tell Maraga kutoka kwa ujumbe ambao ameweza kutumia serikali? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana.